Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
kuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
tunakuabudu Bwana, ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
tunakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana.
twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
tunakuinua maana ni wewe Bwana. Tunakuinua maana ni wewe Bwana. Tunakuinua maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, tunakuinua,
Twakuinua maana ni wewe Bwana.
inua,
Twakuinua maana ni wewe Bwana.
inua,
Twakuinua maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
tunakuinua maana ni wewe Bwana. Twakuinua maana ni wewe Bwana. Twakuinua maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, twakuinua,
Twakuinua maana ni wewe Bwana.
inua,
Twakuinua maana ni wewe Bwana.
inua,
Twakuinua maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu,
Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Twakuabudu maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
kuabudu,
Asante Kristo. Praise team, tujiandae kabisa kabisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa sababu ibada ya leo inazungumza sifa, kumtukuza Mungu katika uweza wa anga lake ni kumwinua kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Penda sasa nikasome tu andiko moja hapa tukaombe, alafu ratiba yetu itaendelea katika hatua ibada. Itaendelea ratiba yetu kama ambavyo imekusudiwa katika ulimwengu wa roho, naye Bwana mabwana amekwisha sikia na ametenda. Neno la Mungu katika kitabu hiki cha Zaburi 35 mstari wa 9, neno linasema, nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Hii ni nguvu ya kumfurahia Bwana ama kumshukuru Mungu. Nafsi inayomshangilia Bwana ni nafsi inayomshukuru Mungu, ni nafsi inayoshukuru. Nikiruka mistari hapo, anasoma mstari wa 18 hata 19. Neno linasema, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Nafsi inayomshangilia Bwana ndiyo inayomshukuru Mungu katika kusanyiko kubwa, maana imeanza katika hali ya kumshangilia Bwana, na mifupa yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe? Kuna kumshukuru Mungu kwa kuongozwa kushukuru, na kuna kumshukuru Mungu kwa sababu nafsi yako inamshangilia yeye Mungu aliye hai. Inamshangilia Bwana kwa sababu ya matendo yake makuu. Katika kusanyiko kubwa nitakushukuru, katika kusanyiko kubwa nitakusifu kati ya watu wengi. Kwani nimekwambia tunatembea katika sifa. Nitakusifu kati ya watu wengi. Kumshukuru Mungu katika kusanyiko kubwa na kumsifu kati ya watu wengi ni nafsi inayomshangilia Bwana pekee ndo inaweza ikafanya hayo. Tena neno linasema, walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e. Walio adui zangu bure wasinisimange, walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e. Kumshukuru Mungu kwa wapasa wanyofu wa moyo, kumsifu Mungu kwa wapasa walio wanyofu wa moyo. Naomba sasa tuinuke tukarudishe sifa na shukrani kwa Mungu wetu. Tumeweza kurudisha sifa na shukrani, tutaomba tena kitabu kimoja hapa. Tunaanza kumsifu Mungu, hatimaye kumwabudu Mungu. Tutatembea hivyo mpaka majira yatakapofika ya ratiba zingine. Tutaendelea kumsifu Mungu na kumwinua Bwana mabwana. Naomba sasa tusimame tukamshangilie huyu Bwana wetu. Mshukuru Mungu katika kusanyiko kubwa. Mwambie asante Mungu aliye hai, kwa sababu nafsi yangu inakufurahia wewe, mifupa yangu yote nasema e Bwana nakushukuru, umeniponya, maana wewe ndiye umponyaye maskini na mtu aliye hodari kuliko aliye hodari kumshinda yeye. Umeniponya na mtu aliye hodari kunishinda mimi. Umeniponya na mtu aliye hodari kunishinda mimi. Umeniponya na mtu aliye hodari kunishinda mimi. Maskini umemwokoa, aliyemhitaji wewe umemwokoa. Twende mbele zake Mungu aliye hai. Paza sauti yako sasa, Umshukuru huyu Mungu aliye hai. Rudisha sifa na shukrani kwa Bwana mabwana. Sema, e Mungu, nakushukuru kwa sababu ya nguvu zako zilizotimilifu. Jehova ile Mungu mwenye uweza, Mungu aliye hai, katika mlima wa Bwana itapatikana. Ninapaza sauti yangu nikisema asante Jehova ile, asante Mungu mwenye enzi, kwa sababu Bwana unaenda kutenda kwa mkono wako na kwa nguvu zako, na mataifa yote wasadiki na kujua ya kuwa uko Mungu aliye hai. Nafsi yangu inakushangilia wewe Mungu wa wokovu wangu. Nafsi yangu inasema asante Jehova ile. Nafsi yangu inasema asante Mungu mwenye nguvu. Nafsi yangu inasema asante Mungu mkuu. Nafsi yangu inasema asante Mungu aliye hai, kwa sababu unatawala na unatenda kwa haki. Uweza wako na nguvu zako ni timilifu Mfalme. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe milele yote. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uweza na nguvu zako. Ninakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa sababu ya uweza wa anga lako. Ninakushukuru Mungu aliye hai kwa nguvu zako zilizotimilifu. Ninakurudishia sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayetawala, ni Mungu unayenena katika haki yako. Na milele yote Bwana utabaki kuwa Mungu, milele yote utabaki kuwa Jehova ile, milele yote utabaki kuwa mtakatifu. Umetukuka Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu. Ufalme wako na uweza wako ni mkuu, matendo yako ni matendo ya ajabu, nguvu zako ni nguvu zilizotimilifu, utukufu wako ni utukufu wa pekee mno. Mamlaka na matendo yako Bwana yachunguzike na kurudishia sifa na utukufu, maana Bwana wastahili, wastahili kuinuliwa, wastahili kutukuzwa Bwana, wastahili kwa maana umponyaji, wastahili kwa maana umkombozi, wastahili kwa maana ni mtetezi, wastahili mfalme wa falme, wastahili Mungu mwenye enzi, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili mtakatifu wa watakatifu, wastahili kuinuliwa Jehova ile, wastahili kutukuzwa wewe Mungu aliye hai, wastahili Bwana wa Bwana, wastahili Mungu mwenye nguvu, ufufuaye, uokoaye, utendaye. Asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa ajili ya ukombozi siku hii ya leo, asante kwa sababu Bwana wa majeshi unaenda kutenda mambo makubwa mno kupitia nguvu ya sifa. Naliona milango ya gereza ikifunguka ili wote wajue na kusadiki ya kwamba Bwana uko na umeketi pamoja nasi, unatembea pamoja nami, unatenda pamoja nami kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana.
Nakushukuru Yesu, asante Bwana Yesu, nakushukuru Bwana Yesu, Mungu wa mbinguni, nakushukuru Yesu, asante Mungu wa mbinguni, ubarikiwe Yesu Kristo, asante Mungu wa mbinguni, nakushukuru Mungu, asante nakushukuru Mungu wa mbinguni, sifa ni za kwako Yesu, nakushukuru Mungu wa mbinguni, asante Bwana Mungu wangu, asante Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa amani, asante Mungu wa amani.
Asante kwa sababu umefungua milango ya magereza iliyokuwa imezuilia baraka na maisha ya watu hawa. Asante Mungu mwenye enzi, maana unayakusanya mataifa na kuyakalisha mahali hapa, ukiyafundisha na kuyaongoza kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu.
Asante Mungu wa amani, Mungu ubarikiwe Yesu, Yesu inuliwe, wewe ni Mungu ni mfalme.
Mungu mwenye enzi uinuliwe, Mungu mwenye nguvu himidiwe, Mungu uliye hai uinuliwe, milele yote utabaki kuwa Mungu.
Baba, asante Mungu wa mbinguni, Mungu mkombozi, asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu wa kwako, Mungu wa amani, Mungu.
Uweza wako na nguvu zako ni timilifu, Mfalme. Mwana wa Mungu, endelea kupaza sauti yako ukisema asante Jehova ile.
Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa amani. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante Mungu wa amani, unastahili sifa mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe, uhimidiwe milele yote. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Mwokozi. Nakushukuru Mungu wa mbinguni, maana siku hii ya leo unakwenda kunitoa gerezani. Ninaamini siku hii ya leo unanitoa gerezani, kila gereza la utumwa. Ninaamini siku hii ya leo unanivusha niwe salama. Nakushukuru Mungu wa mbinguni, kanisa lako mfalme wa amani, siku hii ya leo unaliweka huru, hataishi tena kwenye magereza ya magonjwa, kila gereza la utasa siku hii ya leo tunatoka, kila gereza la magonjwa, gereza la mauti, ndoto mbaya, mateso na mahangaiko, siku hii ya leo naamini Yesu unanitoa siku hii ya leo. Nakushukuru Mungu wa amani. Baba, asante, uinuliwe, sifa ni za kwako Mungu, unastahili sifa, wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Ninaamini siku hii ya leo sitakaa tena Mungu wa mbinguni kwenye magereza. Ninaamini nawekwa huru kwa mkono wako, maana mkono wako sio mfupi ili ushinde kunigusa. Ninaamini siku hii ya leo unaniopoa kwenye magereza, ninaamini unanivusha kwenye mashimo ya kuzimu. Baba nakushukuru Baba, asante, sifa ni za kwako, uinuliwe mfalme, ubarikiwe Yesu Kristo. Kila huduma na karama iliyotekwa kwenye magereza siku hii ya leo unaziokoa kwa mkono wako. Baraka zetu, ndoa zetu, maisha yetu hatakaa tena kwenye magereza ya wachawi, ya mapepo, ya majini, ya mizimu, ya majoka, kuanzia leo na hata milele. Tunaamini siku ya leo tunavuka kwa mkono wako, hataishi tena kwenye magereza ya kuzimu. Mungu asante na kushukuru Mungu wa amani. Mungu inuliwe, Yesu ubarikiwe.
Asante Kristo Yesu kwa sababu ya uweza wako.
Nakushukuru Baba. Baba asante kwa uweza wako, kwa nguvu zako.
Asante Kristo kwa sababu ya nguvu zako zilizotimilifu. Asante Yesu Kristo kwa sababu ya neema yako iliyo kuu. Asante Mungu aliye hai kwa sababu ya uweza wako. Asante kwa sababu unaenda kutoa watu kwenye magereza ya mateso, magereza ya mahangaiko. Wako watu wanatekwa na wako kwenye magereza, lakini Bwana naamini unaenda kutoa kwenye magereza watu hao na kuweka huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mfalme wa amani. Nguvu ya sifa hutoa watu, hufungua milango ya magereza na kuweza kuwatoa kwenye magereza ya mateso na mahangaiko. Asante Jehova, ile maana yako magereza ya utasa, watu waliofungwa kwenye magereza unaenda kuwatoa kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo. Kinywa chako ni cha muhimu sana mbele za Bwana, cha muhimu na mwana Mungu.
Asante Mungu wa mbinguni, nakushukuru mfalme wa amani. Baba asante jemedari, nakushukuru Mungu wa mbinguni, wewe ni mfalme, wewe ni jemedari, wewe ni Bwana wa vita, hakuna aliye kama wewe.
Usiombe tu kwamba wengine wanapaza sauti, toka ndani ya moyo wako ndio shukuru. Sikia kutoka ndani ya roho yako,
Wewe ni Mungu. Nakushukuru mfalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Nakushukuru Baba kwa siku hii ya leo, Jumapili ya leo.
paza sauti yako mwenyewe.
Baba asante, siku hii ya leo umependezwa kunitoa kwenye gereza, maisha yangu, kizazi changu, familia yangu, wana mavuno wote. Ninaamini siku hii ya leo hawatakaa tena kwenye magereza. Huduma zetu, karama zetu, maisha yetu, kibali chetu hakitakaa kwenye magereza ya wachawi, kwenye magereza ya mashetani. Tunaamini siku ya leo nawekwa huru kwa mkono wako, kwa nguvu zako. Na kushukuru Mungu wa amani. Bwana Yesu inuliwe, utukuzwe milele yote. Na kushukuru Mungu Baba, na kushukuru Mungu Mwana, na kushukuru Mungu Mtakatifu kwa siku hii ya leo. Kwa imani naamini sitakaa tena kwenye magereza tangu sasa na hata milele. Mungu inuliwe, utukuzwe mfalme, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Wewe ni jemedari, wewe ni mkombozi. Tunaamini siku ya leo hatutakaa tena kwenye magereza ya kuzimu. Mungu inuliwe. Baba asante kwa mkono wako. Baba inuliwe. Na kushukuru Baba kwa nguvu zako na uweza wako kwa ajili ya ibada ya leo, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya baraka zetu, kwa ajili ya hatima zetu. Hatutakaa tena kama tulivyo, kwa mkono wako na kwa nguvu zako. Wewe ni Mungu. Baba asante, maana mnasema tukushukuru wewe kwa kila jambo. Baba asante na kushukuru siku ya leo, ninaamini hautaniacha nilivyo. Baba asante, ninaamini hautaniacha kama nilivyo, hautatuacha kama tulivyo. Kanisa lako hautaliacha kama lilivyo, watumishi wako hautawaacha kama walivyo, wanakwaya, washirika wote, wazee wa kanisa, watenda kazi, hautawaacha kama walivyo. Hautakaa tena kwenye magereza ya utumwa, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya masikini, kwa njia ya mahangaiko, kwa njia ya kuonewa, kwa njia ya dhuluma. Baba nakushukuru, wewe ni mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba asante kwa majira haya. Mungu inuliwe, sifa Baba zikurudie wewe, Mungu wa amani, ulipoketi kwenye ufalme wako, kwenye kiti cha enzi. Sifa hizi Baba za wana mavuno zikurudie wewe, zikufikie wewe Mungu, ulipoketi kwenye ufalme wako, kwenye kiti cha enzi, kwenye raha yako. Sifa hii Baba ikurudie wewe. Mungu inuliwe, utukuzwe mfalme, kwa mkono wako na kwa nguvu zako, maana wewe ni jemedari, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni Alfa na Omega, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Na kushukuru Mungu wa mbinguni, hakuna aliye kama wewe mfalme, katika jina lako Yesu Kristo. Mungu asante mfalme, wewe ni mfalme.
Amen. Zaburi 30, Zaburi sura 30 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, E Bwana usikie unirehemu. E Bwana usikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. Tunaenda kumwambia Bwana asikie arehemu maisha yetu. Bwana awe msaidizi wetu. Ndani ya roho yako, kutoka ndani yako ukapaze sauti ukisema, E Bwana usikie unirehemu. E Bwana usikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. Bwana usikie urehemu kizazi changu. Bwana uwe msaidizi wa kizazi changu. Bwana usikie urehemu afya yangu. Bwana uwe msaidizi wa afya yangu.
Bwana usikie urehemu hatima yangu. Bwana uwe msaidizi wa hatima yangu. Twende mbele zake Mungu aliye hai. Paza sauti yako kwa kudhamiria sana.
Baba Mungu, Bwana Yesu, Mungu wa amani. Bwana Mungu usikie na unirehemu, usikie leo mfalme na unirehemu, uwe msaidizi wa kanisa lako, ukawe msaidizi wa kanisa lako.
Jehova Yire, sikie unirehemu. Bwana uwe msaidizi wangu. Bwana usikie unirehemu kanisa. Uwe msaidizi wa kanisa hili katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana Yesu usikie leo na uturehemu, uwe msaidizi wa maisha yetu, uwe msaidizi wa baraka zetu.
Bwana usikie uniturehemu. Uwe msaidizi wa maisha yetu mfalme. Bwana usikie na uturehemu.
Bwana Yesu usikie leo na uturehemu.
Uwe msaidizi wa maisha yetu. Uwe msaidizi wa kanisa letu. E Bwana usikie unirehemu. Uwe msaidizi wangu e Bwana. E Bwana usikie unirehemu kanisa. Uwe msaidizi wa kanisa katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu, omba kutoka ndani ya roho yako. Mwambie Bwana asikie na arehemu maisha yako. Wakati mwingine umekuwa mtu wa kuishi maisha ya uchungu, maisha ya majuto, maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko. Ni jambo moja tu, mwambie Bwana usikie unirehemu. Uwe msaidizi wangu Bwana, uwe msaidizi wangu katika jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu, Bwana Yesu usikie leo Baba na unirehemu, uwe msaidizi wangu Bwana Yesu, usikie leo ukaturehemu, rehemu.